Facebook unaenda WhatsApp, unatoka WhatsApp unaenda YouTube, unatoka YouTube unaenda Instagram, unatoka Instagram unaenda kuandika nne kwenye TikTok ili uangalie vitu vichafu mpaka ukome. Unatoka pale umekufa, unafika kanisani kwambia tuombe, hata uelewi. Wanakuambia tusifu, hata uone kusifu ni nini. Wanakuambia haya, njoo hubiri, njoo anzia wapi, elekea wapi, njoo ongoza ibada. Unaweza kuongoza ibada kufanyeje? Nini umeshavuruga, umerogwa kweli kweli. Yaani watu wanakaa kwa mitandao ya kijamii, wanatoka kule wamekwisha kuzini vya kutosha. Yesu akawaambia jambo la ajabu, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Watu tunatake easy, simple, simple. Hili neno simple, eh? Tunachukulia simple sana. Hey. Hivyo nisikiliza vizuri. Ukimtazama hivi, ukasema nitakuwa tu nimeokoka. Wewe tayari ni wale wale, umekwisha kuzini naye. Watu, hebu sikiliza vizuri. Watu wanadhani kwamba mpaka kuzini ndio dhambi. Hapana, shetani anajua ya kwamba hata kuzini sawa, lakini watu kutamaniana. Kwani lengo la wanadada wavae vichupuchupu maana yake nini? Lengo la wanadada wavae vichupuchupu na kuuliza nini? Lengo lake wanaume watamani. Hapa sasa, hapa kidogo sasa, hapa si mnavaa magauni marefu. Kwani shida ni nini? Tunavaa magauni marefu mpaka huko chini na yaani anavuta vumbi. Sasa kuna wale wengine kusudi nini? Yaani mtu anavaa hapa kichupi, anatembea, haoni hata haya. Unawaza hivi huyu mtu hivi ana baba yake huyu, ana mama yake huyu, hivi huyu. Ina maana alikotoka hakuna wa kumshauri. Hata kujisu. Nataka niwaambie kwamba kuna watu unaweza ukawaona ukadhani ni watu wengine mapepo wamevaa miili ya watu, elewa hili. Hata kama nielewa wao, nikizungumza hivi wao wanajielewa ya kwamba tayari unamwangalia ni mtu, lakini bonge la pepo, bonge la shetani anapita mbele yako, anapita mbele yako. Usipokuwa makini unakuwa mtu wa kuzini kila siku ovyo. Hatukosi kusafisha shetani. Shinda sana Facebook, shindako kila muda, shindako, shindako TikTok, shindako sana, shindako sana kwa TikTok, ufe vizuri. YouTube shindako, ufe vizuri. Nataka nikwambie kwamba jambo hili hapa, unapokuwa umefungua mitandao ya kijamii yoyote, kuna vitu automatically vinakuja, yaani hujavitaka vinakuja. Ufe macho, unapokuwa unatazama vinakuattract, vinakupiga, vinakuua, vinakuwa yeah. Dunia elewa, mifumo inapeleka watu kuzimu. Mifumo hii, uwe makini na kiongozi wako. Sio kila kitu ni ndio Bwana. Hapana, lazima tukatae. Hapana, kweli baki kuwa kweli.